Sema kwanza, katika hoja ya kwanza ya elimu, unasema kuwa kuna wahusika ambao waliosoma, kuna wahusika ambao wamefanya nini? Wamesoma. Na unaweza kupeana mfano wote. Unaweza kusema Neema amesoma ana degree 2, au unaweza kusema Azna ana elimu ya chuo kikuu, au unasema kuwa Salome amekamilisha degree ya kwanza na anasomea degree ya pili wapi? Ng'ambo. Kwa hivyo utapeana mfano wote pale. Kwa hivyo unasema wahusika, kuna wahusika ambao wamesoma hadi viwango vya juu. Hoja ya pili katika elimu ni elimu hukuza maendeleo. Hukuza maendeleo ni pale ambapo inaendeleza maendeleo, na pia maendeleo yanaweza kufanya nini? Kustahimili. Kwa hivyo inakuza, inaendeleza maendeleo. Na inaendeleza maendeleo vipi? Kwanza ni pale ambapo tunaona Neema, unapeana mfano sasa. Neema ameajiriwa kwa sababu amesoma, si ndio? Ameajiriwa, na kwa sababu ameajiriwa anaweza baada ya kupata mshahara kuwakimu wazazi wake. Anaweza kuwasimamia. Babake anasema anaweza kuwasimamia mji, tulikuwa tumesoma ukurasa 71. Kwa hivyo elimu inaleta maendeleo. Pia tunaambiwa inaleta maendeleo kwa sababu Yona baada ya kusoma kupata elimu, si alikuwa mwalimu? Alikuwa mwalimu na anaendeleza malezi ya watoto wake mpaka pale ambapo alifutwa nini? Kazi. Kwa hivyo hoja ya pili ni elimu inaleta nini? Maendeleo. Hoja ya tatu, elimu ni chombo cha mabadiliko. Inaleta mabadiliko. Tunaambiwa hapa tunaambiwa na Sara au Sara anamshauri Neema kuwa atumie elimu na maarifa kumshawishi babake afanye nini? Abadilike. Tulikuwa tumesoma jana. Abadilike, ukurasa 68 hadi 69. Atumie elimu pamoja na maarifa. Nne, elimu ambayo mtu anayo haitokani tu na nini? Na vitabu peke yake. Ulisema hiyo jana. Elimu si elimu ya vitabu peke yake. Kuna ile elimu ambayo unapata ukitagusana na wengine na ulimwengu kwa jumla, ukitagusana na watu wengine au elimu. Na hapa utapata mfano, tumeambiwa kuwa watoto wa Dina hawana elimu ya kiwango cha juu, lakini wana nini? Heshima na nidhamu. Ukurasa 55.
Rasmi.
Ni Azna. Anasema hawana elimu wale watoto lakini wana nidhamu. Ni Azna. Kwa hivyo tuanze pale juu, mama Azna.
Mama, unaona ushakuwa wakili wa mtu.
Ningesoma zaidi hakika ningekuwa wakili mzuri sana. Hakuna mtu angenishinda kesi.
Mnaona?
Nyinyi ndiyo mnanidharau hapa. Hamjui hizo akili zenu nimewarithisha mimi.
Si kama za watoto wa Dina.
Hivi watoto wa Dina wana nini? Elimu tu.
Elimu ni muhimu mama.
Hekima pia. Nao hao watoto wanayo.
Kweli wana nidhamu japo shule haikuwaitikia.
Mungu hakupi yote. Akikupa hiki anakunyima kile. Akikupa yote yatakushinda. Lakini amewabariki watoto hao kwa amani na upendo wa ajabu.
Kwa hivyo elimu si vitabu peke yake, si ndio?
Ndio.
Si masomo peke yake, ni vile pia unahusiana na wenzako au na ulimwengu. Na pia tunaona watoto wa Dina wana heshima na pia wana nidhamu, wana hekima, pia tunaambiwa wana amani na upendo wa ajabu, si ndio? Pia tunaambiwa 68. Tunaambiwa elimu si vyeti tu, si masomo peke yake, si vyeti. Elimu pia ni hekima. 68, somewe hapo.
Maneno mazito hayo mama, unanipa mwelekeo mpya. Sikujua una mengi mazuri kiasi hiki.
Nyinyi mnafikiri sisi ambao hatuna vyeti hatuna akili. Kisomo cha haja ndicho tu hatukujaliwa.
Yako hata si habari za kutosoma, ni hekima hiyo.
Ila hekima si hekima itokapo kwa mwanamke.
Tamaduni zenyu hizo.
Wewe una bahati, una huo utamaduni na huo sasa, si kama mimi. Fanya maarifa ulete huku.
Nitawezaje?
Elimu nayo.
Wasio na elimu hawaheshimu wenye elimu, hasa vijijini.
Usije na elimu tu, ipambe kwa hekima.
Kweli, itachukua muda sana kabla ya kufikia huko.
Kweli. Heri kuanza, anacheka.
Mbona unacheka basi?
Kwa hivyo unaona elimu hapo unaambiwa si elimu tu, aipambe na nini? Na hekima. Kwa hivyo elimu si ile ya vitabu peke yake. Tano, tunaambiwa elimu pia inadhoofisha mshikamano wa kijamii. Yaani elimu inatawanya watu, haileti watu pamoja. Kuna elimu ambayo haileti watu pamoja, inadhoofisha ule mshikamano, watu kuwa pamoja. Na tumesoma hapa 68. Tumeambiwa wasio na elimu hawaheshimu wenye nini? Elimu, hasa vijijini. Kwa hivyo kama mtu hajaelimika, aheshimu nani? Aheshimu wale ambao wameelimika. Kwa hivyo si imewatawanya. Haya, hoja ya sita pale ni kuwa elimu inabadilisha imani za kijadi. Elimu inabadilisha zile vile unaamini mambo ya mila zenyu au jinsi ambavyo mtu anaamini utamaduni wake, inabadilisha jinsi ambavyo mtu anabadilisha. Kwa mfano tunaona kuwa Neema anamwambia Sara kuwa ni vizuri aje, mambo yamebadilika, anaweza kuja kwake kuishi pale, si ndio? Kwa hivyo utapenda ule mfano wa mama mkwe sasa hivi anaweza kulala nyumba moja na nani? Na mume wa mtoto wake. Kwa sababu hayo ndio Neema anamwambia mamake, si vibaya sasa yeye kuja pale kulala. Pia saba, tunaona kuwa ni chombo cha ukengeushi. Ukengeushi ni kuacha asilia, unaacha mambo ya asilia unafuata yale mema. Kwa hivyo ni chombo cha ukengeushi. Kwa mfano tunaona kuwa nani amekengeuka? Watoto wamekengeuka, watoto wameacha mambo ya asilia, hawajui kuzungumza lugha yao ya mama, si ndio? Nani anasema hivyo? Tusome ukurasa 59. Yona anasema kuwa wajukuu wake wanazungumza tu Kiingereza na Kiswahili. Hawajui nini? Hawajui hata neno moja la mama, la lugha ya mama. Wamekengeuka, hawajui asilia yao. Na hata hawajui tofauti ya kondoo na mbuzi. Wote wanaita nani? Kondoo. Fungua ukurasa 59. Wengine kwa nini hawasomi?
Hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni. Wana kila utamaduni usipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishi kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale katika ardhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwa wao wote hao ni kondoo.
Afadhali hao. Mjukuu wangu hatofautishi kondoo, mbuzi na mbwa. Wote hao kwake yeye ni mbwa. Wanacheka wote.
Inachekesha.
Tunalea watoto wakienda mjini wanasahau yote tuliyowafundisha.
Haya, vizuri. Haya pia tunaambiwa kuwa elimu haimpi mtu stadi za kukabiliana na nini? Kukabiliana na maisha. Haimpi stadi za kukabiliana na maisha. Tunaona kuwa Yona ameelimika, si ameelimika hadi chuo kikuu, lakini ni mlevi kabisa, mlevi mpaka anashindwa kutunza na anampiga mkeo. Kwa hivyo hajui kukabiliana na maisha. Neema pia ameelimika, ana degree 2, lakini tunaona kuwa ndoa inamfanya akose ujasiri, hana ukakamavu. Asna anasema kuwa hana ukakamavu. Na mwisho, elimu haiboreshi malezi. Haiboreshi malezi kwa sababu badala ya wale ambao wameelimika kulea watoto vizuri, wanamwachia yaya afanye nini? Alee watoto. Wanawachia wafanyikazi wa nyumbani walee watoto. Tusome hapo. Tulikuwa tunasoma hapo tu hapo chini, endelea.
Maisha ya mjini ni ajabu, yana mbio nyingi, hata malezi hayo hawayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na mwanawe ambao wiki nzima anawaona wakiwa usingizini, wamelala fofofo. Malezi yameachiwa yaya, nyumba ni ya yaya.
Yeye akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia aitakayo atafanya hivyo.
Ulezi wa mjini una mashaka.
Tena makubwa.
Ni kama hakuna anayejielewa. Wanacheka.
Watu wako mbioni kutafuta maisha.
Wengine wanafukuzana nayo.
Haifai hivyo.
Lakini watafanyaje? Wakae tu vijijini kwa sababu mji unaenda mbio. Labda bembea yao ya maisha ipo pale mjini.
Heri huko kukaa kwa sababu kuna afadhali.
Kuna heri vile vile.
Kwa hivyo unaona kuwa wameelimika, kwa hivyo elimu haiboreshi malezi. Kwa sababu wameelimika lakini hawatunzi watoto wao, wameachia yaya wale watoto. Kwa mfano hata Neema anaondoka mapema, si ndio? Hata hajui vile jinsi Leni anaendelea shuleni. Anamuuliza anaitwaje yaya wao? Bella. Anashangaa vile Bella anamwambia kuwa Lemi anajua kucheza, si ndio? Anashangaa mno.